Yeah, uh-huh.
So mtu hawezi sema ati mababu wetu hawakuwahi sikia history tumeletewa, Biblia ni ya kukuja. Biblia si ya kukuja, imekuwa huku ever since. You see? Hata tukago back story ya kina Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar alikuwa na rule almost the whole world.
The whole world, the only man.
They knew about Nebuchadnezzar.
Yeah.
Watu wa Ham sisi tulikuwa tunajua about Nebuchadnezzar.
Yeah.
Alikuwa na rule mpaka Kush hapa chini, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na sisi tulikuwa tuna trade mpaka na Kush na kila place. In fact hii Kenya bado ilikuwaga Kush.
Yeah.
You see? So you cannot underestimate the God of Israel.
Hello and welcome to the Masters Podcast. My name is Pastor Eric, and of course, I am with, yes, Teacher Muriranja, the Masters Podcast, where Jesus Christ is the master and we are his pastors.
Teacher Muriranja. And we are his pastors.
Kama kawaida iko hivyo, Mr. Muriranja.
Mimi nakwambia zile mashughuli unanipitishaga woi. Hadi we are his pastors.
Lazima, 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 lazima manze.
Rada rada.
Mimi nashukuru God juu ya leo. Uko aje?
Mi niko fiti.
Mhm.
Niko new week, new sermons, new topics.
Yeah. Uh-huh. Yes.
Yeah.
Kabisa.
Same Holy Spirit.
The same Holy Spirit.
Exactly.
Kabisa. Pia mimi nashukuru God manze ameni keep. Niko hapa nashukuru juu ya wiki, weekend imekuwa freshi, kila kitu imekuwa poa. Manze, kila siku God anarahisisha.
Wow. Iko sawa.
Yeah.
Na naona bado tunaendelea pale ma comment zone, naona wase bado wanajiachilia pale.
Yeah. Wanajituma. Yeah.
Mbogi yote ya nini ya comment zone.
Yeah.
Manze mblesiwe sana, mnatupatia motivation.
Sana.
Wase wote wametutumia nini ya maji, oh, tukunywe maji hapa na pale, maji iko around.
Yes.
So tunaendelea kubogia.
Kabisa. Na God awa bless sana.
Kabisa.
Na unajua Muriranja wanasemaga, David alisemanga afadhali afanye wira ya uchi pale heaven
In the house of the Lord.
kuliko yani akose kukua hapo hivyo.
Ni kweli jo.
Na most of the time unapataga like do ile kitu yenye God amekuwezesha kudo in the kingdom.
Kweli.
There is no one who is great. Pasi mtu mwenye anaosha choo, sisi wote. Sasa wewe ukifanya kazi venye inafaa, utalipwa reward yako vile inafaa.
So napendaga Matthew 20:28 inasemaga, and this will not be so among you, that those who want to be your leaders shall be your servants.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So in the kingdom of God, those who are servants, those are your masters.
Yeah. Mm-hmm. They are the masters.
Exactly. So ukitaka kukua we ndio bigi kwa Christendom, you must serve.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Exactly.
Sawa kabisa, hiyo inafaa hivyo. We are the Masters Podcast. Hapa ndo tunakamingi ku enlighten wasee kuhusu the word of God na tunairelate na life.
True.
Ndio wasee at least waweze kupata the questions, the answers to the questions that they have.
Yeah.
Yes, na today's topic manze, nataka turukie one of a very important topic manze, freedom in Christ.
Freedom in Christ.
Juu wasee wengi like wamekuwa na so many questions because unapata msee bado hajajua hiyo freedom ya Christ ilikujaje, ilikuja kufanya nini kwa life yake, ilikuja kuchange nini, ni nini aliambiwa anafaa, ni aje aliambiwa anafaa kuwa na ni nini aliambiwa anafaa kuacha.
All right. Okay.
That's why unapata sasa wasee wengi sana wako in between the law of Moses ama the covenant of Moses and the covenant of Jesus Christ.
Yeah, okay.
So the freedom in Christ leo nataka tuongelee, si the law of Moses ama the law of the Spirit, the freedom that Jesus Christ alitupatia. Alitupatia freedom tuweze kufanya nini? Yeah, hiyo ndio the reason why tuko hapa leo.
Okay.
Na maybe unaweza tuanzishia na verse moja ya freedom.
Yeah, freedom.
Yeah.
But kabla tucheki story ya freedom, nilikuwa nafikiria tujue kwanza kabla freedom tulikuwa na nini?
Okay. Yeah. Okay.
Tulikuwa na kitu inaitwa the law. Vile tu umesema Pastor Eric.
Okay.
Zamani za kale, the time man alisin before God, God alimchuja from the Garden of Eden.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Mm-hmm.
Garden of Eden inamaanisha that the presence of God, you see?
Okay.
Then after hapo ndio alianza kufuatana na man.
Uh-huh. Yeah. Okay.
Akaona man amekuwa sinful sana sana sana.
Mm-hmm.
Pale kwa Genesis 6, when the sons of God, those who are the angels, walikuja kulala na the sons of men na the daughters of men, then wakatengeneza breed inaitagwa Nephilims.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Pale Genesis 6.
Yeah, Genesis 6.
Okay. Yeah.
So God alijamigi sana na man na akataka ku wipe out man.
Yeah. Yeah.
So hata hatungewahi zaliwa, imagine.
Mm-hmm.
God ange wipe out kila kitu. But ukisoma that chapter hapo mbele inasemaga, but Noah found grace before God.
Uh-huh. Amen.
So God akaanzisha a new dispensation ya kupatia mwanadamu chance ingine. So unapata saa kutoka kwa Noah, alipata watoi watatu, of which ni Shem, Japheth na mtu anaitagwa Ham. Japheth ni wazungu wale wako Europa na kila place, you see. Then wamedisperse all over the world. Those are the children of Shem, of Japheth.
Japheth, yeah.
Watoi wa Shem ndio wanakuwaga wamebeba dini zote, by the way, in the world. Yeah. Wanakuwaga Asia. So wa Asia karibu wote wanakuwaga the children of Shem. Na ndio wenye dini sana sana. Dini zinakuwa zimetoka Eastern. Umerealize?
Yeah. The East.
Exactly. The East. Huo mtoi ndio anakuwaga amebeba dini. Then Ham ni sisi, aliteremka huku down chini, watoto wa Canaan, watoto wa Mizraim, the Egyptians. So sisi ndio wa huku chini, the black people, you see. So after hapo
Nani aliona Noah akiwa naked?
Ni Noah ama ni nani? Ni Ham.
Sisi ndio tuliona mzee akiwa naked.
Eh, ni watu wa Ham.
Wakaambiwa wataserve the others.
Eh, wakaambiwa wataserve the others, but usidhani ati ndio maana tunakuwaga poor, no. Hiyo poverty inakuwaga by design, vile tu nilikuambia. So ni wase fulani wanataka tukue poor, wanachukua mali yetu, wanaenda kufanya kujenga macities zao, you see? But hatuyuko hapa kupiganisha race, juu all of us, wazungu, Shem na Ham, they are all brothers, you see? So in Christ kuna the universal brotherhood. Kutoka hapo, Pastor Eric, hapa sasa ndio nani alizaliwa, Abraham na akina Tera, along watu wa Shem. Then Abraham sasa akaitwa na God akuwe a nation, juu jamaa alikuwa kidogo hakuwa anapataga watoi. So akapatiwa mtoi wa promise, alikuwa anaitagwa Isaac. So huyo mtoi wa promise ndio alizaa watoi wawili wanaitagwa Jacob na mtu anaitangwa nani?
Esau.
Esau. Si ndio? Then Jacob alipataga 12 sons na wakaingia Egypt. Walikuja huku sasa kwa watoto wa Ham, mabro wao. Then wakakuwa enslaved 430 and 430 years. Then hapo sasa ndio Mungu aliona kilio ya asi watu wa Abraham, akawatumia savior alikuwa anaitwa Moses. Then akawapatia the law. Hapo sasa ndio the law ilitokea. 616, 613 huko laws of Moses. Akapatiwa those laws. After kupatiwa those laws, ndio Most High aliona sasa dunia yote ilearn from the Israelites.
Yani God had to start from somewhere.
Not that they are better. From somewhere. Salvation ya mankind. Ni kama hii keja ukitaka kubomoa, you see, lazima uanzie na nyundo moja, ugonge pale, ugonge pale, ugonge pale, ndio uangushe keja yote.
True.
Ni the same master alidu. Aliona ni fiti aanze place ili ikuwe significance yao all over the world, waone the God of Israel.
The example.
The example. So hapo si ndio alipatianaga 10 commandments na commandments zile zinafaa kufuatwa. Na mind you, all over the world hakuna mtu mwingine alikuwa na worship the Most High God. Do you know that?
Yeah, ni true.
Walikuwa kwa giza until Moses.
You cannot find him unless he reveals himself to you.
You cannot find him. You cannot find him.
So ndio naweza taka kuambia msee mwenye God ameshajireveal kwake, akuwe very serious na story ya God.
Kabisa.
Because si watu wote wamekuwa revealed to.
Si watu wote. The communities around the world, wase wanasemaga, oh, before Muisraeli ati apatiwe the 10 Commandments, before sijui mzungu sijui wanatoaga wapi rada ya wazungu, ati mababu zetu sijui walikuwa na worship nani. Let me tell you something. The whole wide world walikuwa wana worship gods. That's why mnakuwaga na gods wa miti, gods wa maji, gods wa jua, Ra.
Wajua, sijui,
In fact, si tulikuwa na worship gods wa majua, Ra na kina Isis na kina nani, you see? The Egyptians, Kemet, you see? Hiyo Kemet ya Tene. So unapata the children of Israel peke yao ndio God alijireveal peke yao. Hiyo ni Deuteronomy 8, you see? Not that ati walikuwa best, ni place God alikuwa anataka kuanzisha stuff. Unaona sasa? Yeah, na ukienda uangalie mpaka sacrificial na cultures mingi ziko kama za Muisraeli kabisa, mpaka za kuchinja zilikuwa zimetokaga kwa 10 Commandments hizo za Moses, you see?
Ni true. They knew about it because walikuwa wanajua kuhusu the Israelites.
Israelites, si walikuwa na trade
Hata zile vitu zenye zilikuwa zina happen.
Zina
Kwanza history ya Moses kuweza kusplit the sea.
Hata mababu zetu walisikia.
Ili trend.
Watu wa Hamu walisikia.
Ili trend mbaya.
Ili trend, ilikuwa social media hiyo time.
Yeah. Moses kukatanisha the sea ili trend.
Ili trend, ili trend sana.
Juu kila mahali, like hadi wasee walikuwa na waogopa. Hadi ukiangalia ile story ya Rahab. Rahab inasemekana venye watu wa Israel waliendaga, ilikuwa ni Jericho, wameenda Jericho, wameenda kucheki kuspy huko.
Jericho. Kuspy.
Ndio wakapatana na the woman who was a prostitute called Rahab. Na ujue Christ alitoka kwa lineage ya Rahab, by the way. So ina happen udem aliwaambiaga, "Ah, nyinyi Waisraeli, tumesikia venye tumesikia venye mlikuwa mmeduiwa na God wenyu."
Exactly. Mungu wenyu amedu.
So ni kitu ilikuwa ina happen yani. Yeah.
So mtu hawezi sema ati mababu wetu hawakuwaisikia history, tumeletewa Biblia ni ya kukuja. Biblia si ya kukuja. Imekuwa huku ever since. You see? Hata tukago back story ya kina Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar alikuwa na rule almost the whole world.
The whole world, the only man.
They knew about Nebuchadnezzar. Watu wa Ham sisi tulikuwa tunajua about Nebuchadnezzar. Alikuwa na rule mpaka Kush hapa chini, si ndio?
Yeah.
Na sisi tulikuwa tuna trade mpaka na Kush na kila place. In fact hii Kenya bado ilikuwaga Kush. You see? So you cannot underestimate the God of Israel. Power yake ilikuwa ina trend all over the world. Like majango wamerushwa kwa moto, hawajachomeka.
All over the world. Inaenda. Story inafika.
Hiyo ni kitu serious. Hiyo ni kitu very serious.
Mode of communication bado ilikuwaga hiyo time.
Ilikuwa si tulikuwa tuna trade. Exactly, tulikuwa tunapataga chakula kwao, wanapata wanyama kwetu, tunauza kitu fulani, manguo tunapata hiyo design.
By the True.
So huwezi sema ati tulikuwa landlocked, ati hatukuwa tunajua hata mzungu ana exist. Hapana.
Tena unaweza kumbuka hata
Auonage hata wasapere wengine mpaka ni weupe.
tukiingia story ya history, unapata sisi kama lugha yetu, kama lugha yenyu fulani ilitoka mahali.
Hata si kama sahii Walunje. Walunje si tunaongeaga kitu moja na Wasapere. Ukisikiza bana.
Walitoka mahali. So hiyo safari yote wakikaa mahali walitoka, obviously walisikia hizo riba zote, wamekuwa wakisikia hizo riba zote, wamepitia Egypt, sijui wamepitia wapi.
Wamesikia, wamesikia. The whole earth ni one man. Hakuna vile unaweza sema ni two people. Nilikaaga Turu for 2.5 years.
Okay.
Turu ni Nilotes. Mi ni Bantu. Lakini kuna majina fulani walikuwa wanasema.
Unasikia?
Nasikia ni kama ni Nilotes ndio, ni Manubi huko, lakini unasikia kuna venye hii word iko kwetu bado. Kama sasa kama inaitwaje kusalimiana kwao? Ejoka. Unaona ukisema ejoka, wewe nikikuuliza Kikuyu yako, ejoka ni kusema nini?
Ah, joka kitu ya kwanza kuna joka hapo.
Ya minyoo.
So joka ni minyo.
But the same word. Unaona? Then sijui grau sijui wanaitagaje ero ama ni nini. Na sisi tunasema kiharo. Unaona? Kuna tu mambo fulani tunapitana pitana. Na pia ukiingia kwa majina zao zingine, words ni kama za wazungu iski.
Okay.
Bana.
Na ni Turkana.
Kitu kama tanic. Tanic ni jina ya Kituru. Lakini unasikia bado iko kwa tanic ni kizungu. Tanic inamaanisha nguo. The whole world ni the same person, you see?
Yeah.
So what God did, Pastor Eric, ni ati alianza place na akawapatia 10 commandments. Na sasa those 10 commandments zika move from generation to generations mpaka zikafikia kina Jesus Christ. Na hizi law zilikuwa za kugovern what God wants people to do.
Okay. Ah.
Yeah.
So hii time yote wasee walikuwa na learn from the children of Israel.
Exactly.
Na sasa hawa mababu wetu kwa hivyo walichoose kuendelea na njia zao.
Walichoose wangefollow the children of Israel. Imagine wangefollow. Walifollow customs zingine kama za kuchinja nini kufanya, walidu hivyo.
But si zote, hawakuingia zote.
Hawakuingia zote.
Now ulikuwa unatupatia sasa story ya Abraham akikuja akipata watoi, story ya Jacob na nini na nini.
Kutoka hapo ndio sasa Moses walienda Egypt, si ndio? Then wakapatiwa 10 commandments Sinai, si ndio?
Okay.
Then wakaanza kumove from the time walisettle Canaan, all over the generations zile zilipita, walikuwa na that law until the time Christ alikam. So ilikuwa a mode of governance. This is how me, the Almighty God, I want you to live.
I want you to live. Okay.
You know?
Yeah.
That is what is called the law of Moses. Na ziko na ethics na pia ziko na spirituality.
Yeah.
Do you know that?
Yeah.
Kama sasa nikikwambia
Kabisa? Yeah.
usiguze kitu imededi, That was a spiritual aspect imetoka hapo hivi. Unaona? But tena nikikwambia usichukue your neighbor's wife, hizo ni ethics. You see? Hizo ni ethics. Manze, msikosane na bro yako juu ya wife yake, tafuta wife. Hivyo tu. Hizo ni ethics na bado kuna spirituality. Do you know even the wase wale huwaga wanatoa makafara, the Illuminati, the Freemason, mapepo. These guys, they follow the law. They follow the law.
But sasa in the wrong way.
Yeah, huwaga wanaimanipulate. They follow the law.
So kitu natry kuniambia that the law itself, it's like ni principles.
Yes, za universal zile zina govern.
Universal principles.
It is the word. Paul anasemanga ati the law is spiritual, but I am carnal, sold under the law. So this law of Moses ni spiritual law na ina govern the whole systems, either spiritual na physical. Yeah.
Okay. So Christ akakam. So how did he come akatu separate from now the law?
The law.
Juu kuna verse hapa inasemaga in the book of Isaiah chapter 61.
Yes.
Inasemanga the spirit of the soul. Sapa ni Isaiah alikuwa na prophesy kuhusu hii story. Na Christ alikam later akiwa kwa synagogue. Akasoma the same verse. Hii ni ile time yenye alisoma hii verse and then akasema this word has been fulfilled to you.
To you.
And then wakataka kumstone and then akapita katikati yao. Hii ndio inakuanga sasa the famous part of the Bible yenye watu wengi wanasemanga alipita katikati yao na hawakufanya nini?
Hawakuona.
Hawakumuona. So ndio apita katikati yao na hawakumuona, alikuwa amesoma hii 61.
Exactly.
Inasema the spirit of the sovereign Lord is on me because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. Hapa ndo unasikia hadi the good news sasa imetoka from Isaiah.
Yes.
The good news. Hii good news obviously, kwa hivyo inaonyeshana the story that Moses alikuwa ameleta already ilikuwa imesha fall.
Ilikuwa isha fall.
That's why itwe good news.
Exactly.
Juu imeleta freedom.
Imeleta freedom. The law ilikuwa ina kill. You see? The law ilikuwa ina kill kwa sababu man ako so ni man ni carnal. Law iko nje. So anaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So ako weak through the flesh kufanya. That's why mpaka leo hii hauwezagi kufollow the law. God anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, huwezi do. Because you are weak. Flesh yako iko weak. Haiwezi fanya the law of God. So what Christ came to do, alikuja kufulfill that law. Ili ukireceive Christ, akuwezeshe ingie ndani yako, akuwezeshe now to do what you're supposed to do. You are no longer under the law, but under grace, now you are establishing the law.
These people, Jesus is calling them the poor. These poor people, they are lacking God's knowledge in them. If you are poor, you are lacking God's knowledge in you.
Exactly.
Because anakuja anasema the good news to the poor. Kumbuka hapa ni proclamation. So it is something that proclaimed. So it means that they had less information about how God sees them as people, about how God created them as people. So anasema he came to proclaim the good news to the poor, those who have lack knowledge about God. And then anasema he sent me to bind up the brokenhearted.
Okay.
Juu unaona sasa ile hujakuwa na the knowledge of God, your heart, your soul, your imagination, your mentality is broken. That's why people are walking under stress, because they believe things that they have heard from the world. But when you hear what God says about you, si roho yako inakuwaga na the strength.
Kabisa.
Roho yako inapataga the strength. And then hapa anakuja anasema to proclaim freedom for the captives. Kumbuka inakuwa proclaimed. It is proclaimed. So it means these people, they are slaves, but they should not be slaves. So wanaambiwa tokeni pale. So already wako na hiyo power, wako na hiyo power ya kutoka hapo, but now they do not have the spirit. The word is the spirit. So when Jesus anakupatia authority ya kutoka hapo, ndio unaweza kutoka hapo. Because so many people wanakuwa captive because of fear. Sheto hufanya hivyo.
Na ni true.
Sheto kuja anaingiza world woga. Na ndio unaona mpaka Paul anauliza, death, where is your sting? Because Sheto alikuwa anajua vizuri sana every human being anaogopanga kukufa. So ukicheki hata kwa hii Isaiah anasema story ya kuproclaim freedom to the captive. Already God created superheroes. God created mighty men of war. God created people who are after his own likeness. So they are gods according to Psalms 82:6. So God created us being powerful, but tukakuwa captivated na the lies of the devil. So uka lack strength ya kuweza kuamka because you don't know. So una live in sin, una live in weakness, yet you are a child of God. So Jesus came to proclaim now freedom for the captives and release from darkness for the prisoners.
True. Kabisa.
Ma prisoners watoke kwa darkness.
Na unajua ma prisoners si prisoners wale wako Kamiti.
Yes.
Prisoners ni prisoners of your own flesh.
Yes.
You are a prisoner of your own flesh.
Unakuwa caught up in your own flesh.
Yeah. Do you know we live in a prison?
Yes.
A man is a soul, but in a flesh. Hiyo flesh ndio waga imeshika the soul. You see? Na itakuwa released the time utadedi.
Yes.
Now, the desires of the flesh ndio waga zinafanya to sin.
Yes.
Hii flesh ndio inataka kufornicate.
Yes.
Hii flesh ndio waga ina masturbate.
Yes.
Hii flesh ndio waga inavuta ndomo.
Yes.
Uvutagi ndomo yako na soul yako, you see?
Yes.
So you are in prison.
Yeah.
So if you do not walk by the Spirit, you shall fulfill the desires of the flesh. But before that, when Christ came, wase wengi waga wana argue, wanasema cheki, Christ didn't come to abolish the law.
Yeah.
Na mi na agree. Juu hiyo ni 5:17 ya Matthew.
Matthew. Yes.
For I did not come to abolish the law, but hawasomagi hapo mbele.
Yes.
To fulfill.
To fulfill.
Wewe unataka kufollow the law. Are you fulfilling the law? You're not fulfilling the law. Christ came to fulfill the law so that you will not fulfill the law by doing it, but by believing him.
Yes.
Let me read you a scripture hapa, Pastor Eric.
Yes.
Uone the difference between your kufulfill na kuamini Christ, you see?
Abolish. Okay, na kubelieve in Christ. Okay.
Now, inasema hivi. Ati napendanga hii scripture sana.
That is which book?
Hii ni Romans 3:19.
Okay.
Napendanga hii scripture sana. Inasemanga ati now we know that whatsoever the law says, it says to them who are under the law, that every mouth may be stopped and all the world may become guilty before God. Ukienda kwa 20 inasemanga ati therefore shall no flesh be justified by the deeds of the law.
Kakaria kasa.
Unapata?
Yeah.
It is impossible for you when the judgment day, hiyo day, God akujustify juu do the law.
Yes.
It is hiyo utawahi pita.
I think, teacher, the law is concerned about the flesh.
Very.
All about the law is all about the flesh.
It is governed. Hiyo ni ya kugovern
The law of Moses was governing the flesh.
the flesh.
That is why Jesus gave an example and he told the people, akawaambia graves zinakuwaga juu zimepambwa vifiti sana.
Yeah.
But ndani,
Ni vitu zimeoza.
yani ukiangalia grave juu unaonaga mpaka unaweza ona kapicha pale kamewekwa nini kakituduka safi.
Wanaweka tu tiles.
Tu tiles nini?
Kwanza siku hizi wanachachisha mbaya. Wanaweka ka grave tiles. Na ile kitu iko India. We.
Lakini ile kitu iko ndani ndio mbaya.
Mbaya.
Now the law of Moses came to sort now.
Imeoza.
Unaona venye hiyo kaburi juu ni smart na ndani ni mbaya? Hivyo ndio wasee walikuwa kitambo.
Exactly.
So Moses alikuwa anashughulika na venye nje tuta represent God from nje.
Exactly. Vile si tutafanya tuonekane.
Tutaonekanaje nje? Yaani Mkristo akipita pale ama hiyo wakati mtoto wa Mungu akipita pale, mngeweza kusema yule Myahudi kwa sababu ya vile amevaa.
Yes.
Lakini sasa Yesu alikuja akasema hivi, sasa unaona vile kaburi juu ni mzuri lakini ndani ni mbaya. Sasa anakuja sasa aoshe kikombe ndani, wewe ukuwe msafi ndani, nje itajipa yenyewe.
Na hiyo ni automatic.
Nje itajipa yenyewe.
Ukichange mentality ya mtu.
Na ndio James anasema, show me thy faith without thy show, thy, show me thy faith.
Wow.
But anasema show me thy faith with thy oh, show me thy faith without thy works, and I will show you my faith by my works.
And I show by my works.
Nilikuwa na confuse na pronunciation.
Saa zingine inakuwaga ni ngori. Sasa sikiza, Romans 3:20 inasema hivi. Therefore by the deeds of the law. Hii inasomea wase wale wote wanatakanga kuendelea kufulfill the law.
Yeah.
You have not yet realized the freedom that you have in Christ.
Okay.
Bado wameshikwa na the law. Muangaliaga kwa comment zone unapata msi anakuambia, oh, hapana, the law lazima tufuate.
Yeah.
Yesu hakuja ku destroy the law, alikuja kufulfill. Sasa wanasahau what Jesus came to do.
Yeah. Yeah.
And wanajiita Wakristo. Sasa nataka kukusomea hii. Therefore by the deeds of the law shall no flesh.
Hiyo iko kwa?
3:20 ya Romans.
Okay.
Therefore by the deeds of the law shall no flesh be justified in his sight.
Yes.
So usidhani utafanya the law na ukuwe righteous before God.
Kuwe justified, yeah.
God atambui juu anajua uwezi tu.
Yes. Yeah.
In fact hata Moses mpatianaji wa law alishindwa kufulfill.
Ilimjudge mwenyewe.
Ilimjudge na akashindwa kufanya.
Yeah. Yeah.
Inasema hivi. But now, kwanza na sijasoma hapa, inasema therefore by the deeds of the law there shall no flesh be justified in his sight. For by that law is the knowledge of sin. Sawa? But now, not by then, but now, the righteousness of God without the law. So you can attain a righteousness of God, ama the righteousness of God without doing the law.
Yes.
Is manifest. Where is it manifest? Being witnessed by the law itself. Law inaangalia the righteousness of God, ile iko apart from the law and the prophets. That is the righteousness of God, which is by faith in Jesus Christ and to all those who believe.
Amen.
Imagine.
Amen.
Now you have righteousness not from the law.
Yeah.
Because if you want to do the law to be righteous, then you have debt. Hiyo ni Romans 4. Everyone who wants to do the law akona deni ya God. But everyone ana believe Christ hana deni ya God, na huyo msee ako righteous before God.
Yeah.
So huyu mtu ataingia heaven juu ya Christ.
Yeah.
So don't try to do the law. Now, let me tell you. Ukaangalia mpaka religions zingine kama Islam.
Yeah.
Islam iko based bado na the law.
Na the law, yeah.
Ukienda kwa Buddhism ni law. Ukienda Hinduism ni law.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
But they are trying to attain righteousness by doing those things.
Amen.
But Christianity ni vice versa. Not doing, but believing in Christ to be justified.
Yes. Okay.
Manze nakwambia ni easy.
Ni easy. You know,
Ni easy kuruka, but yet ni hard. Why?
ni hard.
Kwa sababu ya mwanadamu anataka kujifanyia, hataki kusaidiwa.
Yeah.
Na hiyo ndio kiburi watu wanakuwaga nayo.
Na unajua kitu nilikuja kuelewa ni hivi. Like, you see, the mind that God gave to Moses was only a part of God's mind. Because when the children of Israel, when the humanities were fall time ya Adam, if they could not have been controlled by God's direction and God's word, they could have been like the wild animals.
True.
So why did God give out the law at that time? So that he can govern them. He can govern their flesh. Jukumbuka, before they sinned, they were operating in the spirit. So the Spirit of God was enabling them to be disciplined and to live in self-control. That's why when they sinned, they knew that they had sinned because they were separated from the Spirit of the Lord.
True.
That time they were walking with the strength of God. But now when they sinned, God had to give them a law so that he may govern them. So ndio wasisahau venye Mungu huaga.
Exactly.
Wangesahau, man. So God gave them the law to govern them.
Kabisa.
Ni kama wageni wakiwa wametembea kwako. Wageni wametembea kwako. Na wewe in the following morning you must go to work. You must leave orders because these are foreigners. Now Adam was a foreigner now, and the whole generation was a foreigner now to God because they were separated from God by sin and through sin. So that's why they were given a part of God's mind. That was the law of Moses.
Moses, yeah, exactly.
It was just a part of God, a part of God's mind.
What exactly. Wacha nikusomee ndio waelewe.
Okay.
Inasema hivi kwa Galatians 4. Now I say that an heir, yani mse wa kuinherit, si hair. Msianze kusema, "Oh, walisema hair ya nywele." No. That the heir wa kuinherit, as long as he is a child, different no from a servant, though he be the Lord over all, but is under tutors wa kumfunza and governors until the time appointed of the father. Even so we, when we were children, we were bondage under the elements of the world. But when the fullness of time came, God sent forth his son, made of a woman, made under the law. So Christ was under the law. Wase wanafaa kujua hivyo.
Alikuja kafuata ile kitu yenye God alikuwa ameweka.
Na hapo ndio wanajifanyaga saa tunafaa kufollow Christ. No. In fact, do you know Matthew, Luke, Mark na John. Do you know ni Old Testament? Do you know that?
No.
It is Old Testament. Acts ndio inaanzaga the New Testament. Hapo ndio Christ alifufuka. Kufufuka kwa Kristo ndio unajua haunge follow grace kama Christ ako alive. Do you know that? Hakukuwa na grace.
Okay.
Christ the time alidie ndio grace ilitokea.
Yeah.
Now check it. To redeem them that were under the law, that we might receive adoption as sons.
Yeah.
Ukiruka hapa mbele inasemagaje? Ati, but now, after we have known God, or rather are known of God, how turn you again to weak and beggarly elements, whereunto you desire again to be bondaged? Wewe tena unataka Christ amekutoa, God ameprovide a way through Christ akutoe under the law, na wewe unajaribu bado kufuata hiyo law, kujifunganisha tena.
Unajua, it is very funny.
Unatoa mtu jela vile unasema, tena anajirudisha kwa jela ya law.
Anajirudisha. The mind that was given to Moses was just a mind, a part of God's mind.
Yeah.
Now, unaona tu venye Moses aliingiza hiyo law. Ndio Jesus Christ on this other side alikuja nao kuingiza the fullness of God's mind.
True.
The mind of the Spirit, the law of the Spirit. You see, your mind tells you what to do, your mind tells you what not to do. So the mind that Christ came with was the mind of God. Now, when you receive Jesus Christ, you receive the Spirit of Christ. So you receive the mind of Christ. So you start thinking and reasoning as Christ by the renewal of your mind.
Exactly.
So you change your mind from the way it is. Kumbuka mind yako iko venye inafikiria because ya wale watu umepatana nao, zile shule zenye umeenda, environment yenye umegrowia. Now when you receive the Spirit of God, now he start you train your brain to start now focusing onto his direction. And then now when you focus onto the direction of the mind of the Spirit, that is when we say you are walking in the Spirit. You have no sin in you because the Spirit of God cannot lead you to where there is sin.
Yeah. Exactly.
So there is the law of Moses here, which was a part of God's mind, to allow them to be able to be disciplined, to be governed, wasikue radical sana na dhambi.
Na walishindwa.
Na walishindwa.
Law unafanya aje?
Unaona? And now, kiasi tu, and now we have the mind of Christ that came.
Usikize hii rada.
It is the fullness of God's mind that keeps you away from sin. Because now, when you have followed the mind of the Spirit fully, you cannot sin, because that mind can never lead you to sin.
It can never.
Yes.
Sasa sikiza, watu wale wanapenda kuwa under the law.
So the law iko mara mbili. Kuna hii ya Moses yenye imeandikwa kwa tablet, na kuna hii law ya faith yenye imeandikwa in your hearts.
Na kuna law of faith. Yeah.
Hiyo ndio the mind of the Spirit.
Sasa inasema hivi.
Yes.
Ati tell me.
Yes.
Bado tunasoma Galatians 4. Tell me you that desire to be under the law.
Yes.
Mnajifanyaga mnapenda kufollow the law sana. Tufanye hivi, tufanye hivi, si imeandikwa kwa 10 Commandments, sijui tufanye nini nini.
Yeah.
Do you not hear the law? Unasikia vile Paul anawauliza? Tell me, that's why Paul walikuwa wanakosanaga sana na the Jews. The Jews walikuwa wanataka kufollow the law kabisa.
Yeah.
Na wako wana follow. In fact walikuwa wanajificha jificha chini ya maji.
Hata saa hii hao watu wenye umetaja, wenye wanajifanya wako in the law, hao watu umetaja bado they don't.
Wa follow. Hawafollowingi mpaka hizo dini zinatakanga kujifanya ati zu follow the law. Hawafanyangi the law. Enda angalia life zao.
No. True that.
You see? So Paul anawauliza, but now in Galatians 4, tell me you that desire to be under the law, do you not hear what the law says?
Yeah.
Stand fast therefore in the liberty wherewith ama in Christ has made us free. Na hiyo ndio topic leo ya leo. Freedom in Christ ama liberty in Christ.
Yeah.
Bible inasema stand fast, haraka haraka, wacha kudelay, wacha kushinda ukirudi kwa gereza. In the liberty that Christ Jesus has made us free.
Yeah.
And do not, hiyo ni command, entangle ama kujishikanisha tena again with the yoke of bondage.
Yeah. Yeah.
Do you know kujientangle ni nini? Kujientangle, ushaona nywele zimetupwa zile magala uwaga wanatoanisha mabraids.
With no starting, with no ending.
Entanglement. Hainanga starting na finish huwezi jua. That is entanglement.
Yeah.
So Bible inasema do not be entangled again, kujichanganya na the law.
Yeah.
Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye. Kwanza let me tell you. Mi kitu waga inanikatia sana kwa mbogi inajifanyaga wanataka kufollow the law. Ni ati these guys do not do the law.
Kashakara. Yeah.
They don't do.
Wewe unasema to follow the law na unafanya ka law kamoja. Law imesema hivi, ukimiss kwa point moja, umemiss kwa point zote.
True that.
So if you do not, if you steal, ni kama umefornicate, ni kama uko adultery, ni kama umemurder, ni kama we ni liar, we ni covetous, hizo zote zinaambatana na wewe. Watu hujifanyaga kufollow the law, but huwaga wanashika a dead body. Kuku imededi wanachukua, wanaenda wanaizika. Hiyo kushika ni sin in the law. Do you know hufai kuingia kwa madhabahu ya God kama hujaoga mguu? Unafaa uoge. Na mbogile inafuataga law through kuosha miguu zenyu. Bado nyinyi ndio huwaga mnanyoa ndevu. So the same law imesema usinyoe ndevu.
Usinyoe ndevu. Yenye imesema usiingie bila uingie na viatu.
Usinyoe ndevu. Ni hiyo hiyo imesema usinyoe. Na wanapiga makat.
Bila viatu ndio imesema usinyoe. Yes. Na ilikataa.
You see? Na ilikataa the law. So unafanya moja, unafanya moja, then unaacha hizi zingine.
Don't cut the edges of your hair. Yeah.
Law imesema hivi, ukifanya moja fanya zote. Na hakuna mwanadamu anaweza. Christ is the only one alifanya the law yote, alifulfill yote, hata hakunyoaga ndevu. That ukimwamini anakupatia that righteousness.
Unajua hii law ya spirit ni nini?
The law of spirit.
Hii law ya spirit ni ya God amekutrust wewe kama a person. Amekupatia mind yake wewe kama a person.
Amen.
Anajua ya kwamba wewe uko na strength, ni venye tu haujui. So hii mind ya law of the spirit imekuja, hii law ya Christ sasa imekuja kukuset free, kwa sababu zile vitu zenye haungeweza kufanya, now you are able to do it. Why? Because the spirit speak good things about you. Ya kitambo ingekukashfu, oh, hufai kufanya hivi, hufai kupita pale. But sasa hii spirit iko ndani yako, anajua by the way msee anakuaga hivi.
Exactly.
By the way msee anakuaga hivi. So opinion mpaka za wasee, they don't really matter anymore.
Yeah.
Unanipata? They don't even matter anymore. Why? Because it is you and the Spirit of God.
True.
Where you are wrong, the Spirit of God tells you, hey, hapo uko wrong. Una adjust, unaenda into the right way. Zamani hakukuwa na hiyo ability, we had to follow mkondo moja.
Exactly.
And that's why I think kuna so many churches na watu wanasema, oh, kuna churches, churches are all over, tunaibiwa. Let me tell you, those churches are the ones that are going to judge you and me.
Sasa hata tu niwaache.
They are going to judge you and me, ama juu utaambiwa haya, church ilikuwa pale, church ilikuwa pale, church ilikuwa pale, mbona hukuokoka? The reason why there are so many churches is because now these people are walking with a spirit in them, the Spirit of God. So anawawezesha kumanifest how they feel like. So we kama uko pale uko bound na umeshindwa kufanya kitu yenye unataka kufanya, just know the Holy Spirit will enable you because he will trust you.
Spirit.
He will give you confidence. The Bible says that we have not been given a spirit of fear, but of confidence. Sijui kama una get.
Hebu sikia hii. Yeah, kabisa.
So yeah.
Hebu sikia hii inasema, wase wale hupenda kufollow the law. For all have sinned, including you, you who want to follow the law, and come short of the glory of God. Now, being justified freely by his grace. So it is free. Through the redemption that is in Christ Jesus. So redemption is not in religion. Redemption and freedom and grace iko in Christ Jesus.
Yes.
Inasema hivi, whom God has set forth to be appropriation through faith in his blood, to declare his. Na place yote unaona the blood, unajua ni life. Inamaanisha the life of Jesus. Ukisikia the blood of Jesus, wase ukorogeka wanashindwa the blood. Damu inaweza niokoa aje? Blood waga inamaanisha life. So that blood Yesu alimwaga inamaanisha ali give life for you. Aya. To declare righteousness for the remission of sins ama forgiveness that are passed through the forbearance of God. Napenda hii sana sasa. Inasemanga hivi, where is boasting then? Maringo iko wapi? It is excluded. By what law? Tutaringa kwa nini ati tuko wenye haki? There is no justification of works? No. But the law of faith. The law of faith. Therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. So a man is justified by faith and minus the deeds of the law. So today kama unataka kufanya the law ndio ukuwe justified, ole wako, hakuna kitu kaa hiyo.
Hakuna.
Mungu atakushika judgment day na utalia.
The law of Moses was all about washing the cup from outside.
Outside, yeah.
The law of the Spirit of God, now unasikia sasa iko in you, it is written in your heart. It is now to wash you from inside.
Inside.
You get the power from inside.
Exactly.
The strength comes from inside now. Siko unanipata?
Kabisa.
So what you could not be able to do kwa law, because it was weak, now you are able to do it through the flesh, because your spirit now inakuwa strong.
Through the flesh. Yes.
Because where you should have been condemned, good things are spoken about you.
Exactly.
Hata we mwenyewe.
Kuna rada fulani Christ alikam nayo. Jesus aliweza kufulfill the law kwa sababu alikuwa na the Holy Spirit inside. Lazima Christ, of which ni the manifestation of God. God ni spirit, ana manifest in the flesh kama nyama. That is who you call Jesus. Jesus had the Holy Spirit inside, the spirit of that same God, you see? Hiyo ndio ilikuwa inamwezesha kukosa kusin. So si ati Jesus hakuwa iona magala, alikuwa anaona madem enzi yake, akina Mary Magdalene kwanza wanasikiaga walikuwa kwa wenyewe.
Hata kuna watu wanasemanga ati Jesus ati Mary Magdalene alikuwa ati kifaa ya Jesus.
Hiyo ni pupa. Hiyo ni pupa.
Jesus kama angekuwa na affections, kama Jesus angekuwa na affection ya woman, yani kama angefall kama angefall kwa affection ya a woman, angekuwa righteous.
Gospel zote. Alikuwa na affection ya woman, but alicontrol. Ndio sasa. Exactly. You see? Na hata book zenyu zinasema Christ alikuwa righteous. Not only Christianity, mpaka zile books zingine mnasoma. Christ was a righteous man, you see? So what happens ni Christ the time alikam na aka control kutoka akiwa mtoto mpaka ile day alidedi 33 and a half. Alikuwa na the Holy Spirit. So the same Holy Spirit alikuwa nayo ndio ametuachia sisi. Ukibelieve in Christ, unapatiwa the Holy Spirit ili uache kusin. Hebu soma hii, wacha nikuoneshe rada fulani kwa John 16 inasema hivi. Inasema, "Nevertheless I tell you, it is very useful for you that I go away. For if I do not go away, the Comforter will not come unto you, but if I depart, I will send him to you." Inasema hivi, "But however, when the Holy Spirit comes upon you, he will guide you into all truth."
Umesikia hiyo? He will guide you into all truth.
So saa hii as a Christian, no longer will a man teach another man saying, 'Know the Lord,' because they will all know me.
True, I love that.
Jeremiah 31:31. You see?
31, 31, true, yeah.
So saa hii mtu anafaa kujua God kivyake. Na manifestation ya that God ni wewe kama wewe. Na utajajiwa wewe kama wewe.
Thank you. Yes.
What do you use? The Holy Spirit.
Yes.
That Holy Spirit, he shall guide you into all truth.
Yes. All truths.
So sahi you do not need kuambiwa na watu what God looks like, what God needs to do.
Yes. Yeah.
Receive the Holy Spirit and you shall know who God is na anatakaga tuishi aje.
Wow.
Exactly.
Wow.
That's why unaonaga mademu mwingine ujipaka makeup vile nilikuwa na kushow. Then wanakuwa condemned na wale hawajipaki makeup. This is satanic nini nini. Let me tell you something. Na kuna wase wanavaa nguo refu huko za white, wengine wanavaa casual kwa church, wengine wanaenda na za white plain kwa church, wengine wanakuwa na suti moja kwa church. Let me tell you, don't judge these people. The Holy Spirit amemanifest hivyo kwao.
Unafaa kuwa free.
Wewe vile Christ
Unafaa kujiexpress. Mbona ni truth?
The way the Holy Spirit amemanifest kwako, weka hivi.
Yes. Into all truth. That is you.
See the law.
See the law. The law ndio ingekutufanya tukue sisi wote tufanane.
Uniform. Tungekuwa na Kenya uniform.
Sisi wote tufanane.
Exactly. So he will guide you into all truth.
Huh? I love this.
So receive the Holy Spirit, akuguide into all truth.
Into all truth. 2 Corinthians 3:17. For the Lord is the Spirit, and wherever the Spirit of the Lord is, there is freedom.
There is freedom. Yeah.
For the Lord is spirit, and wherever the Spirit of the Lord is, there is freedom. So there is freedom for you to choose what you want. And this Spirit will lead you to all truths. Freedom not to sin. Hata kulead kwa freedom ya kusin, hata kulead kwa freedom of all truth.
All truth. Now what is truth?
It is Jesus is a good God.
Yeah.
Christ alitufanyia fiti sana.
Sana sana sana. Mimi hata siwezi taka kurudi kwa the law.
Ati mimi hata siwezi taka.
Law ina bo.
Wacha kwa the mimi siwezi tena niamke hivi asubuhi.
Law ina bo sana.
Nipate nilikuwa naota nimeokoka.
Kuokoka ndio uradi manze.
Eh?
Mimi nakwambia manze, usikii God anakulead.
Juu
God ni kama litmus kwa life yako.
Unakuwa wewe.
Unakuwa wewe.
Eh, man.
Mimi kama sahii nimevaa hii, si ndio? Mi niko na madredi hapa kuruka, wewe hauna. Na tuna speak about the same God.
The same spirit.
So I mean, that's why wacha nikwambie kwa church yangu, the Fishers of Men Church, mi huwa si control watu ati fanyeni hivi, nyi wote mfunge turban, vaeni nguo sijui. No, just give the people the Holy Spirit. Let them believe in Christ. They shall be led into all truth. So any manifestation iko welcome. Hatusemi mkuje na mini na matight zile za gym.
Hiyo si truth.
That is not truth.
It will lead you to all truth.
Tunasemaje that manifestation ya pure niceness. Exactly. Una manifest pure.
Yani hii ya leo ni noma.
Mi napenda nywele. Mi husikia wasee ati wanaenda kinyozi. Naona gambogi yenyu mkienda kinyozi na shindo what now? Watu wameenda kinyozi kufanya, wameenda kutoa hii nywele.
Mi acha na mimi nikwambie, kakishamea tu hivi kidogo, nasikia kanikani imewekelewa, yani unaona ni kama kondoo ikiwa bado hajasheviwa.
Imagine. Mi hata niekeleeni nywele zote tu, mi niko sawa.
Unaona vile kondoo ikiwa bado haijasheviwa vile you feel uncomfortable. Hivyo sasa.
Wase kuja wananiuliza pasi, so sasa hii nafaa kuchora tattoo ama sifai kuchora tattoo? Mwingine anakuambia nafaa kutoboa masikio ama sifai kutoboa masikio, nafaa kuweka dread ama sifai kuweka dread. Let me tell you, mi si uko hapa kukupatia standard of qualification.
No.
And me as a pastor, I'm not the standard of qualification.
If
Vile unaniona hivi, si lazima ukuwe hivi ndio ukuwe righteous. No. What is there ni ati we accept Jesus as your personal savior, receive the Holy Spirit, all right?
Thank you.
Then he will lead you personally into all truth.
You to all truth.
So atakushow.
If there is someone there struggling with a decision, nafaa kuweka dread ama sifai, nafaa kuweka tattoo ama sifai, nafaa kuvaa hivi ama sifai, take your time in the Lord.
Exactly.
Unaona venye uko, kaa hivyo kwanza.
Kaa hivyo. Kaa hivyo.
Kwanza seek the Lord, pole pole, pole pole, and then you will know what belongs to you.
Na huyu mnaona hapa, ulikuwa na dread. Huyu jamaa ameweka dread sijui mara ngapi. Umeweka dread tangu tene sana. 2013. Ni 20 lini uliweka dread? Huyu ndo amenyoa, alikuwa na dread.
Nilikuwa na dread, but the Lord led me to all truth. Like nilifeel I took my time.
Akaona si mtu dread.
Nika seek the Lord. Nikajua, how do you want me to manifest? Because I knew kuna venye madhangu nataka nikae, kuna venye maarifa nataka nikae, kuna venye kazini nafaa kukaa, kuna venye huku society nataka nikae. Kwa hivyo kuna venye pia mimi mwenyewe nataka kukaa. Kwa hivyo kuna vile God anataka nikae. That is what came into my mind. Kama hao watu wote kuna vile wanataka nikae, kuna vile God anataka mimi kama Pastor Eric nikae. Nikauliza Most High ni aje. It took me how many years za kungoja.
3.
Nikiuliza God, how should I look? How should I present myself? And then when that day come, nikajua tu automatically hivi ndio nafaa kukaa. So if bado hujakuwa kwa decision ya kitu unataka kukaa ama permanent, uliza God na you just take your time, ugrow bado kwa knowledge yake, na God lazima atakupatia answer sana.
Uliza God. God atakupatia answer. God anakuwaga mfiti sana. Imagine, kwanza anapendanga pale kwa John 15. Anasemaga, I no longer call you servants but friends. Imagine the Most High God akikuita friend. Do you know a friend ni msee anakam kukuambia ni aje, by the way mimi napitia pitia hii, ama nataka kufanya hivi na hivi na hivi, nifanye aje?
Kakara ya kasa.
That is a friend to you. That decision you want kufanya, una feel umeshikwa na the law of God, like don't do this. Enda ulize the lawmaker. Don't you have the Holy Spirit? You can access God today. Go and ask him ufanye nini kwa hiyo story.
Unajua nilikuja kurealize nini? Most of the time God anakuwaga pleased na what makes us happy.
Kabisa.
Imagine akuwagi kwa business yake ni ya kuosha roho yako ikuwe safi.
Kabisa.
Uweke dread ukiwa na roho safi. Ufanye mambo yako ukiwa na roho safi.
True.
Wewe, there is no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Anyway.
Wewe unafikirianga ati God is so concerned with those small small things that zinakukula kichwa yako. Most of the times akuwagi concerned na hizo vitu.
Sikia 14 ya Romans inasemaga hivi: him that is weak in faith receive, but do not doubt disputations, not to doubtful disputations. For one believes that he may eat all things. Eating hapa ni kudo all things. Another who is weak eats herbs. Anakula Yani ananyoa, yani anakaa tu ako tu hayuko the heart of God ati anaweza jiachilia.
Hajaelewa bado the grace, hajaelewa the heart of God bado.
Do not condemn such. We juu umerealize, we endelea na mambo yako.
Endelea tu na freedom yako.
Inasema hivi ati let no man that eats despise him that eats not, and let not him who eats not judge him that eats, for God has received him. Hawa ni watu kama saa wa SDA. Watu wale wanaendaga kanisa ni saa tu mbogi. Nyi wase wanasemaga, oh, wase wale wanaenda Sunday mtaban. Let me tell you, hii rada ni vile una feel, express yourself. Church inaweza kuwa hata Monday, na nawaambianga church inaweza hata kuwa Thursday. Tukiungana mnasema, mnaambiana na mbogi yako mahali mnashiriki, we church hii yetu wacha ikuwe Thursday.
Na God atasikia.
Usikii iko sawa, hatuyuko under the law, but mbogi inatakaga kutufanya ni kama kanisa lazima ikuwe na kwanza. Mi sijaielewa Saturday ni Sabbath aje, kusema tu kweli, kila siku zinafuanananga. Leo ni lini?
Leo ni Monday.
Inakaa Monday.
Inakaa tu Monday.
Huwezi sema Monday inakaanga hivi, mwezi inatokeaga na huko ama jua.
Hawezi. Days zinafanana.
So zinafuanana. So sisi ndio tumejiwekea systems.
Condition.
You see? But we are not under the system. Sasa sikiza. Inasema hivi. Ati who art thou? We ni nani to judge another man's servant?
To his own master.
Exactly. Huyo mse una judge haendagi church Sato, anaendaga Sunday. You are not his master. You are not his master. Ako na master na anaitagwa Christ. Yeye ndio atamwambia vile anafaa kudu na wewe akuambie pia vile wewe unafaa kudu. Sasa napendaga hii scripture sana, Pastor Eric. Inasemaga, who are you to judge another man's servant?
Judge another man's servant.
To his own master he stands or he.
To his own master, he standeth or falls.
So it is ni upon master wake kuona huyu jamaa ameanguka. Si wewe. Wewe pia uko na master. Mbona unijudge na mimi si wewe si master wangu? Surely. So kila mtu kwa new dispensation ako na master wake.
The log, wanasema you look at the log. Tena kwa issue ya church, the only condition that Jesus Christ gave about the church, alisema where two or three are gathered in my name, I am there.
So tukiingia chini ya mti na ikuwa Tuesday.
I am there. I am there.
So
That is the only condition.
hii mbogi ya Sato ndio sijali, please. Surely. Surely. Siku nani anakuwaga amepiga stamp ati ni Sato? Kwanza washainiletaga juu. Kuna TikTok video fulani nilifanya hapo ya the Sabbath. Enda uangalie. Watu wa SDA walisema mimi kupumzika ni mbinguni.
Yeah, now the spirit of the mind, there's the mind of the spirit.
Relax.
This is the spirit that helps us or to walk in freedom.
Exactly.
Because you are free now. When you are first born again, then you receive the mind of Christ. And how do you know this mind? Juu watu wengine wanasema, okay, ndajuaje hii mind?
1 Corinthians 2.
1 Corinthians 2. And by increasing the knowledge that you have. Remember, the word of God is spirit. John 17:17.
Yeah. Yeah.
The word of God is spirit. Now, if you want to walk in this mind of the spirit, it is for you first to be able to know what is in the Bible. That is why it's very important for us to spend our time in the Bible.
In the word.
And let me tell you, unaona hizi stories that, oh, mi nilisoma word naanza kulala. Stop talking about those things. Stop talking about how you weak you are in the Bible.
Yeah.
Start seeing that you can read the Bible. What is that stopping you from reading the Bible?
Sikia hii. Ati now we have received in 1 Corinthians 2:12 tukishuka. Now we have received not the spirit of the world.
Okay.
Meaning there is a spirit of the world. Hiyo tutajaongea another day.
Yes. Yes.
But the spirit which is from God, that we might know all things that are freely given to us by God.
Yeah. Yes.
Which things also we speak, not in words which man's wisdom teach, but which the Holy Spirit teaches. Hii kitu tunawaambia ni ya the Holy Spirit direct, comparing spiritual with spiritual.
Yeah.
But the natural man,
Yes.
ni mtu haja receive the Holy Spirit.
Yes. Ako bado
That's why nawaambiaga the Holy Spirit, the natural man akona the natural spirit of man. He doesn't receive the things of the Holy Spirit.
of the Holy Spirit. Yeah.
Why? Sikiza nikuambie. But the Holy Spirit teaches, comparing, but the natural man receives not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him.
Yes. Yeah.
Neither can he know them, but because they are spiritually discerned.
Yeah.
But he that is spiritual judges all things, but he himself is judged by no man.
He judges all things, but he himself Is not judged by none.
Unaona, a spiritual man ule amepokea the Holy Spirit, hawezi mjudge.
Yes.
Never.
Because you don't know what the Holy Spirit has told you.
Amemrevealia.
Yes.
Jamaa ako na master.
Yeah.
Mi nimeambiwa nifanye hivi. We ni nani unanijudge?
Yeah.
You see?
Yeah.
Inasema hivi, but he that is spiritual judges all things.
Yes.
Yet he himself is judged by no man.
Yes.
For who has known the mind of Christ, his master, that he may instruct him? Fanyia huyu mtu hivi, mwambie hivi. Usikiwezi ambia Christ aniambie kitu fulani. I have a master.
Yes.
For who has known the mind of Christ that he may instruct him? But we have the mind of Christ.
Have the mind of Christ. I love it.
Imagine. We think that the way Jesus was gonna think.
Ndio hiyo. Yes, that is that spirit now.
Exactly.
The mind of the spirit. That is what I'm talking about. The mind of the spirit.
You cannot judge a Christian.
Yes.
A Christian cannot be judged.
Now, yes. You see, they tried to judge Jesus Christ.
No. Well, yeah, exactly.
He refused because he had the same revelation we are sharing now.
Yeah. The same Holy Spirit.
They even asked him, by whose witness are you preaching?
Yeah. Uh-huh.
By whose authority?
Mm-hmm.
Who is your witness, by the way? What did he say?
The Holy Spirit. The Holy Spirit. My Father.
The Holy Spirit. The Father is my witness.
Yeah. Mm.
And that is what we are talking about right now. It is you having the Holy Spirit in you, being awake in the Holy Spirit, knowing, hearing his voice, knowing his mind.
Yeah. Yeah. Mm.
You will be judged by none because he will be directing you to all truths.
The freedom. The freedom. Receive freedom. Toka kwa religion na law.
Amen. Toka kwa law. Ati lazima nifanye hivi ndio nikuwe hivi, lazima Jua vile Holy Spirit anasema fanya hivyo.
Toka kwa law.
Pita hiyo njia ya Holy Spirit sasa.
Wacha nikusomee rada fulani. Huyu ni Nicodemus alikujaga kuzungumza na Christ.
Yeah.
This was a teacher of the law.
Yeah.
Nicodemus was a teacher.
Yeah. The law of Moses.
Yeah, the law. Aliuliza hivi Christ. Christ akamwambia, sikiza. Marvel not. Hii ni 3:7 ya John. Kwanza napendaga 6. Inasemaga hivi, that which is born of the flesh is flesh.
Yeah.
That's why pale tuko tunaambiwa the natural man ajuagi the spiritual things.
Yeah.
This is the natural man. That which is born of the flesh is flesh. Ati, and that which is born of spirit is spirit.
Yeah.
Marvel not, usishangae, not that I said unto thee, you must be born again. You must kubali Jesus as your personal Lord and Savior.
Yeah.
8 inasema hivi, the wind blows where it wants, and you hear the sound thereof, but you cannot tell where it comes from, neither where it goes.
Yeah. Yeah.
So is everyone that is born of the Spirit.
Yeah.
Yani, a born again Christian hautaijua rada yake. Unaonaga amenyoa, ameweka dredi, ametoboa masikio, amekona tattoo, amevaa trao baggy, amevaa slim. Hautawahi jua a born again Christian rada yake next ni gani.
Yeah.
Juu huyu msee ako spiritually awoke. Hii ndio wase wanasemaga, oh, tuko spiritual.
Yeah.
Let me kwanza niongeleshe wase wa spiritually awoke. Watu wale wanasemaga mi nakwambia huyu msee ako spiritually. Let me tell you, your African traditions, yeah, the culture ya African tradition na spiritualities, that is not spiritual awakening.
Yeah.
You are still dead in your sins. You see?
Yes, according to God.
Very dead. You are just a natural man. Kujua astral projection, that is not spiritually awoke.
Yes.
In fact, the devil is spiritually dead.
Actually, I walk.
Ako dead.
Yeah. I walk into the things of the devil.
You see?
I go spiritually walk into the things of the devil.
The devil, into the things of the devil.
Yes.
Satan himself ako dead in his spirit. You see? Now this is it. You must be born again.
Yeah.
That is now spiritual awakening.
Yes.
There is no spiritual awakening kama haujakubali Christ.
Yes.
So hii mambo ya kusema, oh, mnasoma palms, mnasoma astrology, mnasoma divination, that is shallow.
Shallow.
You are not spiritually woke. Wase wa new age. Watu wale wanasema gambogia new age. Ati nakaaga hivi nasema kama nataka gari naanza kumanifest gari. That is divination. You see?
Yeah.
That is witchcraft.
Yeah.
You are not spiritually awoke.
Yeah.
Spirit, you are just a natural man. You are just a natural spirit.
Yeah.
Spiritually awoke ni ati believe in Christ as your personal savior, then atakulink up na life and your life.
Okay. Yeah.
Akikulink up spirit yako to spirit yake, whoever is joined to the Lord, he is one with him in spirit.
Yeah.
You shall receive life.
Yeah.
Kutoka hapo, now you are spiritually awoke.
Yes. God is the Father of all spirits.
True.
He carries The spirit that is above every spirit, because it is his spirit. Now when you unaona mseko spiritually awoke na hizo vitu zenye za sijui reading of palms, sijui kujua sijui astral projection, hizo vitu zenye umetaja, hiyo sasa ni ligi ndogo kwa the spirit.
Wanakuwaga wamenishukishia. Spiritually awoke. Hiyo nini? That is just natural.
The Holy Spirit is the father of all these things. Ni venye shetani alikuja akacorrupt zingine.
Unajua hiyo kitu nimekuongelesha kuhusu the spirit of the world. Si ni hiyo wanatumia. Hiyo ni shallow. We are talking about hiyo ni shallow. You see? Ni shallow hiyo ujuzi ya Kemet, ya ancient Egypt. That is shallow, shallow spirituality. Let me tell you something. The spirituality that is in Jesus. Hebu tusome 1 Corinthians 1:24. Ndiase wangam ile kitu tunadai. Ati wako awoke. Uko awoke, uko dead. You're still dead. You're not awoke. Mpaka ile siku utakubali Kristo ndio utakuwa awoke.
12?
1:24.
1:24.
Inasema hivi. Hii scripture waga inanibamba. Ati, but unto them which are called, both Jew and Gentiles, Jews and Greeks and Gentiles, Christ the power of God and the wisdom of God.
Jews and Gentiles.
Yani, Christ is the power of God. So if there is a God, Christ is that power of that God and the wisdom of God. You see, any man huwaga amekam kurealize that God, Christ ni God, huyo jamaa anakuwaga spiritually woke. Yeah.
Because no man calleth Christ accursed unless amekuwa revealed to by the Holy Ghost.
Christ. Exactly.
Yes. So, our dear viewers, tunashukuru sana because of being with us all along the way.
Wa, tumemaliza.
Yes, it's already 1 hour and something.
Wa, sawa, sawa, sawa.
Yes. And you have something more to say?
Manze wasikuwe under the law. Hiyo ndio kitu tu inaniuma. Na waache kufuata African spirituality.
Yes. Yes.
You see?
Yeah.
Those things are dead. Hapo hakuna life. Witchcraft ni dead. Hata ukimanifest something. Hata ukiastral project utoke. In fact, that is danger. Ukitoka, then ukamatiwe huko na demons kwa spiritual world yao utatii.
Utatii.
Watacut the silver cord, you will die.
Yes.
You see? You will die. Utaacha mwili yako hapo na utazikwa. But let me tell you, accepting Jesus as your personal savior, that is now spiritually awoke. Utaanza kuunderstand mambo ya spirit. Rada ni gani, kunaendagaje, then you'll have that freedom in Christ.
Amen.
Exactly.
John 8:36, the Bible says, so if the Son sets you free, you are free indeed.
You are free indeed.
So don't again be bound to the law. Just know the difference. The difference is, ya kwanza ilikuwa ni about the body, sawa sawa.
Wanahepa?
Ya pili ni about the heart, sawa sawa, na ndio Jesus alikuja kuleta. Hii ya heart inakudirect into all truths na inakuallow you to be yourself.
Wanahepa, leo acha nikukate kidogo. Wanahepa from, wanajifanya wanahepa from law, au wanahepa from religion.
Okay.
Ati wanaingia saa kwa ati hizi ndio vitu tujakuwa tukiambia for a very long time. Hizi saa vitu wanafanya tarot reading, palm reading, you see, astrology. Saa wameanza, mtu yeye amegrowia kwa nini, kwa Christianity. Wakiomba God na nini na nini. I wish ungekaa kwa Christianity uombe God wisdom. Akupatie the Holy Spirit uelewe. Sasa wametoka kwa church, wanasema church hainaga spirituality, ni about religion. So tumeona African spiritualism ama New Age movement ndio iko na spiritualism. Then wanaanza kusoma hizo vitu, meditation, nini, yoga, manifesting, hizo vitu zote, kuongea na spirit guide. Oh, yeah. Mkajua ile ngori mko kwa hiyo. Umetoka from the true thing, umeenda to the devil's nini?
Domain.
Domain. Umeenda kucheza na shetani. Na many people say wale wametoka kwa New Age religion na African spiritualism, they know what I'm saying. There is no life there. Mnaanza sasa kufungua portals za demons. Demons wako area. You see? Heri ungekaa tu kwa Christianity uombe God uokoke. Kwa sababu kufollow Christianity it doesn't mean uko born again. Ingia kwa Christ, not religion ya Christianity. Accept Jesus as your personal savior, atakupatia the Holy Spirit.
Amen.
Exactly.
Amen.
And you will be what God wanted you to be. Because when God created us, He had a purpose with every one of us, and He wanted us to manifest differently. That's why hata mpaka our fingerprints zifanani. And now, if you want to manifest and ukue in the will of God, choose first of all to be born again. Secondly, ukue filled by the Holy Spirit, and then you add your own soul and your own spirit with the word of God, and uta realize you will walk in power, you will walk in the Holy Ghost, and you will be blameless before men and before God.
Yeah, exactly.